Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Jumapili ya leo na kwa yote ambayo Mungu anazidi kututendea katika maisha yetu. Ni kumtumainia Mungu, ni kumsadiki Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, naye anaendelea kuongoza maisha ya kila mmoja wetu, anaendelea kutufungulia njia, kutupea amani na kutupa nguvu za kuendelea kufanya kazi yake. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Jumapili ya leo ninatumaini kwamba umeshiriki katika misa takatifu na unaendelea kumshukuru Mungu na Mungu anaendelea kukuongoza. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Waamuzi sura ya 16 taanzia mstari wa 21 hadi 31. Wafilisti walimkamata wakamng'oa macho, wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Wakuu wa Wafilisti walikusanyika ili kusherehekea na kumtolea dhabihu mungu wao aitwaye Dagoni. Basi wakawa wanaimba, "Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu Samsoni." Watu walipomwona Samsoni wakamsifu Mungu wao na kusema, "Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu ambaye amekuwa akiharibu nchi yetu na kuwaua wengi wetu." Walipojawa na furaha sana mioyoni mwao, wakasema, "Mleteni Samsoni atutumbuize." Basi wakamtoa Samsoni gerezani, wakamleta naye akawatumbuiza. Wakamweka katikati ya nguzo. Samsoni akamwambia kijana aliyekuwa anamuongoza, "Niruhusu nizipapase nguzo zinazotegemeza jumba hili ili nami niziegemee." Jumba hilo lilikuwa limejaa watu. Wakuu wote wa Wafilisti walikuwapo, na kwenye paa kulikuwa na watu 3,000 wanaume na wanawake, wakimtazama Samsoni akiwatumbuiza. Hapo Samsoni akamwomba Mwenyezi Mungu, "Bwana Mwenyezi Mungu, nakuomba unikumbuke. Nitie nguvu mara hii moja tu, E Mungu, ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili." Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo zilitegemeza uzito wote wa jumba hilo. Mkono mmoja nguzo hii na mkono mwingine nguzo ya pili.
Kisha akasema, na nife pamoja na Wafilisti. Akasukuma kwa nguvu zake zote, jumba likawaangukia wakuu hao wote wa Wafilisti waliokuwamo humo ndani. Wale waliouawa wakati wa kifo chake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndugu zake na jamaa yake yote wakaja kumchukua, wakamzika katikati ya mji wa Sora na mji wa Eshtaoli, karibu katika kaburi la Manoa baba yake. Samsoni alikuwa mwamuzi wa Israeli kwa miaka 20. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Nitie nguvu mara hii moja tu, e Mungu, ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Nitie nguvu mara hii moja tu, e Mungu, ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajiunga na Samsoni ambaye anaomba Mungu akamtie nguvu mara hii moja tu. Hizi nguvu zimsaidie kulipiza kisasi Wafilisti walioyang'oa macho yake mawili. Watu walioingilia destiny yako, watu walioingilia future yako, wanaofanya uendelee kuhangaika katika maisha, walioingilia maendeleo yako, mipango yako. Kama mwanadamu ulikuwa na plans za maisha yako, lakini Wafilisti wameingilia. Wafilisti wameingilia. Wafilisti waliingilia. Kwa hivyo saa hizi tunataka tulipize kisasi. Unaposikia kulipiza kisasi ni kwamba ulitendewa maovu na haya maovu ndio unataka kurudisha. Ulitendewa maovu na haya maovu ndio unataka kufanya nini? Kurudisha. Kwa hivyo Samsoni aliomba nguvu, Mungu ampe tu nguvu mara hii moja tu, kwa sababu alikuwa amempa nguvu. Wafilisti wakamchezea hapa na pale, nguvu zikaenda, ndio wakamkamata, wakayang'oa macho yake mawili. Wafilisti hawatutakii.
Wafilisti hawatutakii hata kidogo. Kazi yao ni kutuharibia maisha, ni kutupiga vita. Wafilisti ni kukuchunguza. Wakiona kuna baraka, kuna kitu umepata, kuna maendeleo fulani yameingia katika maisha yako, inawasumbua, wanaanza kukuhangaisha. Wataanza kukupiga vita, wataanza kukusumbua kwa njia moja au nyingine. Wafilisti. Kwa hivyo sio watu wa kuleta karibu na wewe. Na Wafilisti wametuzunguka mahali pako pa kazi, kwenye familia yako, kwenye masomo yako, kwenye maisha yako. Wafilisti wanaposikia tu umepiga hatua katika maisha, wanakuja kukushambulia. Wanaposikia tu kuna baraka fulani zimeingia katika maisha yako, ndio hao wanakuja kukushambulia. Tumsifu Yesu Kristo. Furaha yao ni kuona uko chini. Furaha yao ni kuona kila ambacho ulikuwa nacho kwenye mikono wamekiharibu. Wafilisti wanatufuatilia sana. Kwa hivyo sio watu wa kupembeleza, sio watu wa kuchezea, sio watu wa kuwaleta karibu na wewe. Watakuharibia maisha. Wafilisti. Tumsifu Yesu Kristo. Wafilisti. Usipomtegemea Mungu, usipoweka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, Wafilisti hautawezana na wao. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, weka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, ndio uweze kupambana na hawa Wafilisti. Itisha nguvu kutoka kwa Mungu. Itisha nguvu kutoka kwa Mungu. Unapoitisha nguvu kutoka kwa Mungu, naye atakutendea.
Unapoitisha nguvu kutoka kwa Mungu, naye atakuongoza, atakupigania, atakupa nguvu na ujasiri wa kupambana na Wafilisti. Hawataki kusikia kwamba umesonga mbele, umepiga hatua. Ndio maana tunaomba Mungu atutie nguvu tukapambane na hawa Wafilisti. Wafilisti ni nguvu za giza, Wafilisti ni wachawi, Wafilisti ni watu wa roho mbaya, watu ambao hawatakii watu mema, ni watu wa mauaji, watu wa mauaji, watu wa kusambaratisha, watu wa kuonea watu wivu, watu wanapenda ugomvi na vita, hawataki mtu chochote. Wakiona mtu amepata chochote katika mikono kinawasumbua. Wakiona hata Mungu anatumia mtu fulani kufanya kitu fulani inawasumbua kana kwamba wao ni Mungu. Wamesahau kwamba Mungu hupanga mambo yake jinsi anavyotaka, kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa sababu yeye ni Mungu. Mungu ni Mungu. Hata kuomba ruhusa ndio abariki mtu, hata kuomba ruhusa ndio atumie mtu fulani, hata kuomba ruhusa ndio afanye kazi yake, atafanya tu. Sasa ukiwa hapa na roho mbaya, kusikilia watu vibaya, unapoteza wakati wako. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wewe tunakuja kupambana na wewe, ni wewe tunaomba Mungu atupe nguvu mara hii moja tu tuweze kupambana na wewe Mfilisti. Nguvu mara hii moja tu tuweze kupambana na Wafilisti. Tumsifu Yesu Kristo. Samsoni alizaliwa na huduma ya kipekee katika mkononi mwake, nguvu ambazo Mungu alimwekea. Naichukulia kama huduma, naichukulia kama ni kipaji, Chukulia kama ni baraka fulani, special blessing ambayo Samsoni alikuwa nayo. Hizo nguvu zilimwezesha kupambana na Wafilisti, na alikuwa anawashinda kila wakati walipokuwa anapambana na yeye. Kila wakati Samsoni akikutana na Wafilisti alikuwa anashinda. Alikuwa anafanya nini? Anashinda. Sasa kwa sababu hivyo walitumia Delila. Delila ni mtu, Delila ni roho, roho, a cunning spirit ambayo kazi yake ni kukupeleleza, kukuchunguza mpaka utoe ukweli. Hiyo roho inasisitiza, niambie tu, sina maneno. Roho ya Delila tuko nayo kazini, kwenye familia zetu, kwenye jumuiya, kwenye huduma, mahali ambapo nakaa, kwa taasisi, wapi. Roho za Delila zipo. Kazi yao ni kukuchunguza, wapate the right information, wakafikishie wanaokutafuta, Wafilisti wako. Wawafikishie Wafilisti wako. Kwa hivyo roho ya Delila ipo. Delila watakuuliza maswali, maswali ambayo wanajua ukiyajibu vizuri watapata the right information ambayo wanahitaji ili waweze kukuangamiza. Wanataka waweze kupata taarifa ambayo iko sawa, iko accurate, ili waweze kukuangamiza, ili waweze kukuharibia maisha. Ndio maana Delila wako katika maisha yako. Na pia kina Delila wanalipwa. Delila wako kwenye kazi. Ukisoma hiyo sura ya 16 kuanzia huo mstari wa 18. Basi Delila alipoona kwamba Samsoni amemwambia siri yake yote, akawaita wakuu wa Wafilisti, akawaambia, njooni safari hii moja tu, maana Samsoni ameniambia siri yake yote. Wakuu wa Wafilisti wakamwendea Delila huku wamemletea fedha walizomwahidi.
Delila hulipwa. Delila hulipwa. Delila wako kwenye kibarua. Usicheze na watu ambao wameahidiwa pesa ili watafute maisha yako, watakutafuta. Hata kama ni kujifanya ni marafiki zako, watajifanya ni marafiki zako, ile hali wako kwenye kazi, wako kwenye kibarua, wanatafuta siri waweze kuambia maadui zako kukuhusu. Wataambia maadui zako kukuhusu. Delila. Sasa tunapoangalia maisha ya Samsoni, Samsoni alikuwa mtu ambaye ameheshimika kwenye vita, ungemchezea hata Wafilisti wakuje namna gani, wengi kiasi gani, alikuwa anawamaliza, lakini Delila alimweka chini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu tumeambiwa siku ya leo kwamba Wafilisti walimkamata wakamng'oa macho, kwa sababu wamemfikia sasa, hana nguvu. Walimkamata wakamng'oa macho. Kung'oa mtu macho, kutoa macho hivi chacha, utoe yote. Walimng'oa macho. Mtu ambaye anakung'oa macho, huyu ni mtu mbaya sana. Hata wewe mnaona wezi wameshikwa kule kwa barabara nini, hakuna mwenye anaguza macho zao. Watawachapa, watafanya nini, lakini macho is sacred, huguzi macho ya mtu. Lakini unapata mtu ambaye anakung'oa macho, anaingilia your destiny, anaingilia your future. Huyu si mtu mzuri. Huyu si mtu mzuri, ameingilia future yako, destiny yako, si mtu mzuri. Kwa hivyo Wafilisti walimkamata nani? Samsoni, wakaziendea macho, wakazing'oa ili asiwaone tena, ili asifanye chochote. Watu ambao wanafanya unakuwa dependent, ili utegemee watu. Wakikung'oa macho, namaanisha ukitaka kutembea kutoka kwa nyumba kuenda wapi kufanya nini, lazima watu wakushikilie ndio uweze kutembea. Kwa hivyo Wafilisti wanakufanya uwe mtu wa kutegemea watu.
Walimung'oa macho. Wanakufanya ukuwe bure, hata uoni adui akija huko tu, unakuwa helpless. Hivi ndivyo Wafilisti wanavyotufanya tuwe tuko tu. Ulikuwa unaweza kujisaidia, ulikuwa unaweza kufanya mambo yako, ulikuwa unaweza kujitegemea, lakini Wafilisti wanakufanya uwe bure, ushinde ukitegemea watu. Walimung'oa macho, wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba. Amekuwa prisoner sasa, na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Uko kwenye gereza na tena wamemlazimisha afanye kazi ya kusaga nini? Unga. Mwanaume ambaye alikuwa anapambana na watu, alikuwa anapambana na Wafilistia na wao wote, saizi anasiaga unga. Yaani wanakuweka upate aibu. Wanataka wakuaibishe, uaibike na uaibike kabisa. Wanataka uaibike na uaibike kabisa. Hiyo ndio kazi ya Wafilisti. Tumsifu Yesu Kristo. Hata sisi maadui zetu wanataka watuaibishe. Wanataka tupate aibu ya mwaka. Wanataka watuaibishe adui zetu wakina Wafilisti wa kwetu, wanataka watuaibishe tukae vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tukumbuke kwamba Mungu ako na mpango na wewe. Neno la Mungu linasema, lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. A comeback. Adui wamefanya chenye walikufanya. Wafilisti wamekufanya chenye walikufanya, wakafikiria wamekumaliza. Wakafikiria wamekuweza.
Wakafikiria kwisha wewe. Kuna a comeback, a divine comeback. Ndio maana zile nywele za Samsoni zilizokatwa zilianza kukua tena. Walifikiria wamekumaliza, walifikiria wamemaliza kazi yako, wamemaliza huduma yako, lakini sasa inaenda kurudi na itarudi kwa nguvu zaidi. Nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kufanya nini? Kunyolewa. Baada ya hizi changamoto zote umepitia, Wafilisti wamekupiga vita, wenzako wamekupiga vita kazini, nini na nini, kwa sababu ya kazi yako, ya huduma zako, ya majitoleo yako, ya uaminifu wako kazini, wanakupiga vita na kusumbua. Tuona jinsi Mungu atakavyo kuregesha in a big way. Na kutangazia hata wewe ambao ulikuwa umeanguka, ulikuwa umeona wamekumaliza, Wafilisti wamekumaliza, umefika mwisho, Mungu na akakuregeshe. Mungu na akakuregeshe na akuregeshe in a big way. Uregesho. Mungu anaenda kuturejesha kwa hali kubwa. Walifikiria wamekumaliza, walipokukata nywele, walichokufanyia chenye walikufanyia, wakafikiria umeisha. Kuna a divine comeback. A divine comeback. Tumsifu Yesu Kristo. Adui wako hajui nywele zimeanza kukua tena. Wafilisti wako hawajui nywele zimeanza kukua tena. Watashangaa. Watashangaa mambo makubwa ambaye Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Watashangaa watakapoona Mungu amekuinua na kukuweka katika kiwango kingine tofauti. Wao watafikiria wamekumaliza, wamekuweka chini, lakini watashangaa Mungu anaenda kukuinua. Watashangaa Mungu anaenda kukuweka kwenye kiwango cha juu. Mungu atakuweka kwenye kiwango cha juu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakuu wa Wafilisti walikusanyika ili kusherehekea na kumtolea dhabihu mungu wao aitwaye Dagoni. Sikiliza, kwa sababu wamemkamata Samsoni, Wakuu wa Wafilisti walikusanyika kusherehekea na pia kumtolea dhabihu mungu wao aitwaye Dagoni. Tunapoambia mtoe sadaka, wakati mwingine mnafikiria ona watu ambao hata wamwabudu Mungu wanatoa sadaka dhabihu kwa miungu yao Dagoni. Wanajua umuhimu wa sadaka. Wanasherehekea kwamba wamemshika ama wamemkamata nani? Samsoni. Samsoni huku analia kwamba wamemng'oa macho nini na nini, na watu wengine wanasherehekea kwamba wamemkamata. Wanasherehekea kwamba wamemkamata mpaka hata wanatoa sadaka. Kumbe wakati hata unapitia shida, waliosababisha hiyo shida wanasherehekea. Kuna watu wanasherehekea, wanasherehekea umehamishwa, wanasherehekea unaumia, wanasherehekea tu kwa njia moja au nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wakawa wanaimba, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu Samsoni. Wafilisti wanakuona kama adui, kaa ukijua hilo. Wewe sio rafiki yao, wewe ni adui. Ndio maana wanataka kupambana na wewe sawasawa. Wewe ni adui. Watu walipomwona Samsoni wakamsifu Mungu wao na kusema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu ambaye amekuwa akiharibu nchi yetu na kuwaua wengi wetu. Wamemtaja Samsoni kama adui wa nchi. Hata wewe wanakuona kama adui, usifikirie wanakuona kama rafiki. Usifikirie wanakuona kama rafiki, wanakuona kama nani? Adui. Walipojawa na furaha sana mioyoni mwao, wakasema, mleteni Samsoni atutumbuize. Hii ni dharau ya hali ya juu sana. Samsoni mtu mkubwa, baba mkubwa, ukuje Kutumbuiza, ukuje ucheze hapa ukifurahisha watu. Na la jambo mbaya sana, ucheze ufurahisha maadui. Hii ni kejeli, hii ni aibu, hii ni kukosewa heshima. Ni kukosewa heshima na ni kukosewa heshima kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kukosewa heshima na kukosewa heshima kabisa. Ukuje kututumbuiza, utufanye tucheke. Basi wakamtoa Samsoni gerezani, wakamleta naye akawatumbuiza. Samsoni, pole, najua ulisikia vibaya kweli, lazima usikie mbaya. Ati mimi nicheze nifurahisha maadui zangu. Basi wakamtoa Samsoni gerezani, wakamleta naye akawatumbuiza, wakamweka katikati ya nguzo. Samsoni akamwambia kijana aliyekuwa anamwongoza, niruhusu nizipapase nguzo zinazotegemeza jumba hili ili nami niziegemee. Hawakujua Samsoni nywele zimemea tena na anapanga nini. Hawakulijua. Hawakujua kile ambacho Samsoni alikuwa anapanga. Wakati sio hata wakati mwingine, wacha maadui zako wasijue una mpango gani, wasijue unatafakari nini, wasijue chochote. Niruhusu tu. Wakamruhusu. Jumba hilo lilikuwa limejaa watu. Wakuu wote wa Wafilisti walikuwapo, na kwenye paa kulikuwa na watu 3,000 wanaume na wanawake, wakimtazama Samsoni akiwatumbuiza. Nyinyi tutazameni tu tukiwatumbuiza, mutakiona.
Mtakiona. Wacha wao wakatutazame, watakiona tu. Hapa Samsoni akamuomba Mwenyezi Mungu, Bwana Mwenyezi Mungu, na kuomba unikumbuke. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tuombe neema ya kukumbukwa. Tuombe neema ya kukumbukwa. Tuambie Mwenyezi Mungu tukumbuke katika familia zetu, katika kazi zetu, katika mahitaji yetu, chochote ambacho tunafanya, tunaambia Mwenyezi Mungu tukumbuke. Tuombe hiyo neema, the grace to be remembered by God. Mungu anapotukumbuka anatuondolea mashida, anatuondolea magonjwa, anatuondolea vitu mbaya ambazo kwa zinatutesa, anatupea amani. Ambie Mungu akukumbuke. Mungu alipomkumbuka Sara alimpa mtoto. Mungu alipokumbuka Waisraeli aliwakomboa na kuwatoa utumwani. Hata wewe akamwambia Mwenyezi Mungu, Mungu usiniache, nikumbuke. Unapomwambia Mungu akukumbuke ni kwamba akabadilisha hiyo hali yako ya mateso, akabadilisha hiyo hali yako ya kuumia, akabadilisha zile changamoto ambazo unapitia na akakupe breakthrough. Hapo Mungu amekukumbuka. Akakupe na ushindi. Hapo Mungu amekukumbuka. Na akafungue maisha yako. Hapa Mungu amekukumbuka. Kwa hivyo kila mmoja wetu unaposikia somo, ambie Mungu, Mungu nikumbuke. Naye atakukumbuka. Tumsifu Yesu Kristo. Nitie nguvu mara hii moja tu, e Mungu, ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Tunaomba Mungu atukumbuke na atupe nguvu ya kwenda kupambana na Wafilisti waliong'oa macho yetu, watu walioingilia destiny yetu. Watu walioingilia destiny yetu. Mungu atupe nguvu za kupambana na wao, za kuendea. Mwezi tufanye tu hivi na story ishie hapo, msifikirie imeisha. Tunawakujia. Tunawakujia.
Walitutendea maovu, walitufanyia vitu isiyofaa, walifanya mambo mengi tu ambayo sio mazuri katika maisha yetu, lakini tunawaendea. Mungu atatusaidia, tusiogope. Naomba Mungu atutie nguvu za kupambana na Wafilisti. Hizi ni nguvu za sala, nguvu za kukesha kwenye adoration, ukisali, kiomba kabisa na kuwarudishia mambo ambayo alikuwa amesukuma kwako. Wasikie vizuri, wasikie kama ilikuwa mazuri, na pia wache waisikilie kwa mwili huko. Na waisikie pia. Kwa hivyo wewe ambaye unanisikiliza, itisha nguvu, ambie Mungu akupee power. Ambie Mungu akupee kibali, akupe special energy, spiritual energy ya kupambana, maana Wafilisti ni wengi, wamezunguka maisha yako na wamekufanyia mambo ambayo sio mazuri. Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo zilitegemeza uzito wote wa jumba hilo, mkono mmoja nguzo hii na mkono mwingine nguzo ya pili. Kisha akasema, na nife pamoja na Wafilisti. Siwaachi. Siendi peke yangu, siwaachi. Kama ni kuumia, tunaumia wote. Kama ni kupoteza, tunapoteza wote. Kama ni hasara, tunapata wote. Tunapata wote. Watu hawezi sumbua maisha yetu na wabaki wako na amani. Hawawezi wakatuhangaisha na wabaki wako vizuri. Hawawezi wakatusumbua kwa njia moja nyingine na wabaki tu maisha yao ni sawa. Hakuna. Kama ni mbaya, ni iwe mbaya kwetu sisi wote. Na nife pamoja na Wafilisti. Akasukuma kwa nguvu zake zote, jumba likawaangukia wakuu hao wote wa Wafilisti waliokuwamo humo ndani. Wale waliouawa wakati wa kifo chake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Yaani watu wengi walikufa. Alilipiza kisasi zile nguvu alizoomba kwa mara hii tu moja, ili apambane na Wafilisti waliomfanyia kitendo cha unyama cha kumng'oa macho.
Kitendo cha unyama cha kumng'oa macho. Unaweza ng'oaje mwanadamu macho? Inakuwa amekuharibia maisha kabisa. Hataki upige hatua, hataki usonge mbele, wanataka maisha yako yasimame tu mahali pamoja hivi. Ndio maana walikung'oa macho. Samsoni amefanya tendo la kiujasiri kabisa, waangushie jumba. Wale waliouawa wakati wa kifo chake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndugu zake na jamaa yake yote wakaja kumchukua, wakamzika katikati ya mji wa Sora na mji wa Eshtaoli katika kaburi la Manoa baba yake. Samsoni alikuwa mwamuzi wa Israeli kwa miaka 20. Tumsifu Yesu Kristo. Samsoni mtu mmoja hivi, baada ya kuitisha nguvu zake, nguvu kutoka kwa Mungu za kulipiza kisasi, amewamaliza wote. Hakuna cha kucheza na maadui. Unacheza na maadui alafu wanakuangamiza wewe. Unacheza na Wafilisti alafu wanakukujia wewe, wanakukosesha amani wewe, wanafanya maisha yako inakuwa magumu. Wafilisti wanafanya maisha yako inakuwa ngumu. Kwa hivyo wewe ambao umesikiliza somo, ni kuitisha nguvu, hakuna kitu kingine, ni kuitisha nguvu kutoka kwa Mungu, kwamba hizo nguvu tunaitisha kutoka kwa Mungu zitusaidie kupambana na Wafilisti. Na nguvu ambazo tunaitisha tena ni nini? Nguvu ya sala, nguvu ya maombi ya fire, nguvu ya kuwarudishia walichotufanyia, hiyo dharau waliotuonyesha, vitu vingi ambavyo wametufanyia tunawarudishia. Kisha kumtolea Mungu. Hakuna cha kuwa na huruma, omba na kuomba kabisa. Kwa hivyo tuombe Jumapili ya leo, Mungu atusaidie na atutie nguvu ya kupambana, kila mmoja wetu ya kupambana na Wafilisti ambao waliyang'oa macho yako, walikutoa kwenye ofisi, walikutoa mahali ambapo ulikuwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo, na kushukuru kwa kila mmoja wetu na kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Na kushukuru Mungu kwamba unatutumia Roho wako Mtakatifu ambaye anaenda kutupea nguvu kwa sala, ambaye anaenda kutuimarisha, anaenda kutufungulia njia, anaenda kutupea kibali na feva ya kuendelea kutumikia wewe. Tujaze moto wa Roho Mtakatifu.
Tujaze neema ya sala, tujaze nguvu za maombi, kwamba tunaposali na kukuitisha unashuka na kutenda, unashuka na kufungua njia. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, tuko na Wafilisti wengi ambao wametung'oa macho, wametufanyia mambo ambayo sio mazuri. Katika jina takatifu la Kristo, kule ambako wametufanyia mambo mabaya, tunaitisha nguvu mara hii moja tu tuweze kulipiza kisasi. Mungu, achilia nguvu ya vita, nguvu ya kupambana, ya kurudishia Wafilisti kile ambacho walikuwa wamerusha katika maisha yetu, ili tuweze kupata nguvu za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wafilisti wametushambulia kwenye familia zetu, Wafilisti wametushambulia kwenye huduma, hawataki tufanye huduma. Tunapofanya huduma inawasumbua, inawauma. Wafilisti wametutumia wakina Delila wa kutuchunguza na kupeleleza maisha yetu ili wajue namna ya kutuangamiza kwa sekunde moja hivi. Mungu, tupe ulinzi wako, tupe ulinzi wako Mwenyezi Mungu. Tuongoze na tutetee Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Mungu katuweke ulinzi. Wafilisti wanapokaa chini kupanga njama, wanapotupeleleza, wanapotuchunguza, wanapotumia hata marafiki zetu wa karibu kupata information kutuhusu, Mungu tuweke ulinzi ili wasije wakatufikia, wasije wakatupata, wasije hata wakatuona hata kidogo. Na kule ambako Wafilisti wametuharibia maisha, Mungu kayarekebishe, kayaweke vizuri, kayaweke vizuri ili maisha yetu yawe salama. Mungu tubariki na utufungulie njia katika familia zetu, kazi zetu, huduma zetu. Mungu tamka neno la baraka juu ya maisha yetu. Tunakutumainia wewe na tunakufuata wewe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mother Mary, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawatakieni Jumapili njema. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.